Bwana, picha linaanza, tunaona kuna jamaa hapo anafanya fanya kazi wako site na nini. Mara huyu binti anaitwa Isabel. Isabel anasalimia pale na nini, anambia basi nakuja sasa hivi ngachukua ndoo yangu pale mara moja kwa ajili ya kufanya kazi. Isabel naye pia ni moja kati ya mabinti ambao wanafanya kazi katika site kama hii, ni mtu ambaye anapambana sana katika kufikia malengo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati huo jamaa mmoja anamuuliza mwanae, oya, hivi huyo mtoto mwanangu anaitwa nani? Jamaa anambia, oya, huyu binti mwanangu anaitwa Isabel. Kaambia Isabel, dai sema mtoto mmoja mrembo sana mzuri na nini. Jamaa anambia, oya mwanangu, usithubutu huyo mtoto, oya sio hivyo mwanangu. Yaani ukisema ujaribu tu kumtongoza atakumwaga kama mchele ama atakupepeta. Jambia wewe sikiliza, wanawake wote wanafanana. Huyu anachohitaji sasa hivi ni hela kidogo tu, au kama sio pesa basi hata chakula kidogo tu. Kwa jinsi anavyoonekana ni kama binti fulani vya jela kama na siku mbili hivi. Jamaa anambia, oya mwanangu, asikwambie mtu, huyo binti sio aina hiyo, sio mabinti wa aina hiyo. Huyu ni binti mwingine kabisa, usithubutu. Jamaa anambia, oya wewe sikiliza, wanawake wote wanafanana, wanawake wote the same, wote wanataka vitu vya free tu, they need free things. Kwa hiyo mimi nitakuonyesha. Jamaa anambia, haya bwana, mimi nimemaliza, mimi nishakuonya. Haya basi, jamaa kesho yake ajaribu bahati yake, anamwona mtoto mzuri ni anapita pale, anamuita, hello, mambo poa, mzima mzima, uko fresh, niko poa. Anajaribu kumtumia vocal mtoto na nini, nimekuelewa. Akamwambia, you like me? Akamwambia, yani, akamwambia okay, you know what, I like you na nini. Akamwambia, you like me? Yani unapenda jinsi ambavyo unabeba ndoo, unafanya kazi ngumu ngumu. Akamwambia no, mimi napenda kila kitu kutoka kwako na nini. Binti akamwambia, sikiliza wewe, mimi sio aina hiyo ya mwanamke, sawa? Kwa hiyo kama vipi, naomba upite hivi. Kimsingi binti akamkataa, akamtolea nje mazima. Binti akapita hivi. Bwana, yule jamaa kumbe alikuwa pembeni amejificha bana, akatoka pale, akatoka alipokuwa amejificha na wasikiliza, akamcheka sana mwanae, akamwambia oya, si nilikwambia wewe. Haya, siku hii ni siku nyingine tena tunakuta bibie Isabella amechelewa kazini, anakutana pale na msimamizi wake ambaye ni Peter. Peter anambia, wewe vipi, mbona umechelewa sasa hivi? Akamwambia, samahani, sio. Akamwambia, usiombe msamaha mimi. Mr. Solomon yuko huko anakusubiri, nenda kamfuate. Kweli anafuata Mr. Solomon, anamkuta pale Mr. Solomon anaongea na simu na nini. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Mr. Solomon anamuuliza, wewe mwanamke una shida gani? Mbona umechelewa namna hii? Akamwambia, no sorry bwana, nilikuwa na mambo mambo kidogo na solve. Mambo mambo yapi? Au ndio uko busy na huyo boyfriend wako? Akamwambia hapana, sio boyfriend, kwa sababu kuna kipindi nyuma hapo Mr. Solomon kumbe alimfuatilia huyu binti mpaka nyumbani kwao kuweza kujua anaishi wapi, anaishi na nani, akafahamu kwamba anaishi na jamaa mmoja hivi. Ndio akamuelezea hapana, yule jamaa sio boyfriend wangu, bali ni jirani yangu. So ilikuwa kuna vitu nilikuwa nafanya fanya na nini. Basi Mr. Solomon baadaye akamuuliza kwa upole, mbona lakini unapenda sana kufanya kazi za kiume hizi na nini? Kwa nini wewe ni mwanamke mmoja mzuri, mrembo? Isabel akamwambia, nafanya kila niwezavyo kwa ajili ya kuweza kutimiza mahitaji yangu ya kula na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana jitahidi napambana kila namna naweza kusurvive. Akamwambia okay, lakini ni mwanamke mrembo mzuri, kuna kazi nyingi za kufanya nzuri tu za kike na nini. Kwa hiyo unafanya hivi? Akamwambia no, ndio hivyo sasa, mimi sina uwezo, sina. Akamwambia usijali, ndio maana mimi nipo hapa. Na mimi nikuonyeshe upendo, nikufanye wewe kama mwanamke. Jamaa akaanza kumtongoza bibie Isabel, anaanza kumshikashika mata, kumfuata kama kumkisi. Isabel akamtoa. Kaambia vipi wewe bro, mbona unazingua? Naomba nifanye kazi zangu basi. Jamaa alivyosukumwa alimind. Kaambia wewe una shida gani? Kaambia ndio nikuuliza wewe una shida gani? Yeye unasukuma mimi. Kaambia ndio. Sasa sikiliza, nitafanya maisha yako hayo magumu. Kaambia no, hapana, wewe usifanye maisha yangu magumu. Mungu atanisaidia. Kaambia Mungu atakusaidia basi, ngoja tuone. Hebu ondoka hapa, toka kwenye macho yangu, sitaki kukuona. Yule binti ikabidi aondoke. Kwa hiyo jamaa akamind dem kuanzia muda akawa na mind sana kwa sababu amemkataa, akamtongoza, akamkataa jamaa Mr. Solomon amekataliwa na Isabel. Aya, siku nyingine usiku, yes, akiwa usiku anarudi zake nyumbani, anamkuta kuna binti moja amekaa pale maeneo ya stendi usiku akiwa yuko peke yake na nini. Wakati anatembea mwenyewe bado na stress zake nini, kama na binti amekaa peke yake pale stendi, kituo cha basi. Na kwaje? Akamuuliza, vipi? Safi, habari? Safi. Nimepita hapa naona uko mwenyewe. Vipi? Binti akamwambia, bwana mimi hapa kiukweli niko nchi ya panda na sina hela kurudi nyumbani, sina hela kusema kwamba nasemeza nikalala. Akamwambia okay, mimi naitwa Isabel, unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Angela. Akamwambia okay, mimi mwenyewe sina kitu hapa nilipo, ningekusaidia hata japo nauli ya kurudi nyumbani kwako, lakini mimi kuna sehemu naishi nyumba ambayo haijakamilika, so kama inawezekana naweza kupumzika huko. Akamwambia okay, nitashukuru sana kama ni hivyo. Basi wakaenda. Wakati wako nyumbani, wakati wa Isabel amelala, huyu bibi analia sana. Baada ya Isabel akaamka, wewe vipi unalia nini? Akaanza kumwambia, sema watu ni wabaya sana, kwa nini? Ndio akaanza kumsimulia situation yote ambayo alipitia, kwamba mwisho wa siku alikutana na mwanamke mmoja akamtapeli, akamwambia kuna sehemu kuna kazi, kwa hiyo kama inawezekana atoe tu naira 250,000 ili kwa ajili ya kiingilio. Na bibie huyu akajichanga, akatoa saving yake yote, akawa hana hata pesa. Mwisho wa siku akampa huyo bibie. Lakini mwisho wa siku alipofika hapo ndo amefika, ndo kama hivyo, akampigia simu, simu hazipokelewi. Kwa mwisho wa siku bibi ametapeliwa, akawa analia sana. Lakini mwisho wa siku Natasha akabidi amwambie, bwana, binadamu ndivyo alivyo, kwa hiyo kimsingi sometimes dunia haiko fair na nini, kwa hiyo pole, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa. Wakati bibi akawa ameshikilia kipeperushi, Isabel akakiona, akamwambia hebu tuone, kuangalia kipeperushi. Akamwambia kipeperushi vipi, umekipata wapi? Akamwambia da, hamna kipeperushi nimekipata somewhere hivi, kuna mtu ambaye anafanya naye kazi alikuwa nacho. Kama hey, nini? Akamwambia ni real estate iko somewhere huko inauzwa na nini. Akamwambia hey, wow, okay, unaweza ukaniambia vizuri kuhusu hii kipeperushi?
Basi Bibi Angela akaanza kumuelezea zaidi kuhusiana na hiyo kampuni ambayo inahusika na masuala ya real estate iko wapi na nini, apate taarifa zaidi. Bana hapo Bibi Isabel akaamua kwenda moja kwa moja mpaka katika ofisi husika ambayo inahusika na masuala ya kuuza hilo eneo na nini. Akakutana na secretary pale, mara kidogo akatokea pia bosi wa hiyo kampuni. Akamwambia, "Hey, vipi habari yako binti safi, unasemaje?" Kama nimekuja hapa kwa ajili ya nataka kujua kuhusu masuala ya kuuza real estate. Akamwambia, "Ya, basi mimi naomba nikusaidie niwe nafanya kazi hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi nakupatia mteja." Bosi akamwambia, "Kwa hiyo yani hivyo jinsi ulivyo unaweza kufanya kazi?" Akamdharau sana Isabel. Isabel akamwambia, "Mimi naweza kufanyia kazi, achana muonekano wangu mimi, lakini naomba tu niruhusu nikutafutie wateja." Jamaa, okay sawa, kama na hivyo. Akamwambia pale bei na nini inavyouzwa na kila kitu. Bibi Isabel akaondoka zake. Basi baadaye kurudi zake ofisini kwake na nini, wakati anakwenda kwa bosi wake huyo Mr. Solomon, akamkuta Solomon anaongea na simu kuhusiana na masuala ya kuuza hizo maeneo ya viwanja na nini. Akakuta mwisho siku ni kwamba kama mteja alikuwa anataka eneo, lakini ile eneo lishauzwa. Baada ya kusikia mazungumzo yale na nini, baadaye Mr. Solomon anageuka anamkuta Isabel yuko nyuma yake, alishtuka. Lakini baadaye ya kuzungumza nini, lakini Isabel akamwambia, mimi kuna eneo nalifahamu, kuna mtu anauza eneo tu zuri kubwa. Jamaa Mr. Solomon alimdharau sana, akacheka sana. Mr. Solomon akacheka sana. Lakini baadaye ikabidi tu amwamini kwamba una uhakika unachokizungumza ndio, hebu nipeleke hiyo sehemu. Basi wakakubaliana, Isabel na bosi wake Mr. Solomon wakaenda mpaka eneo hilo kwenye hiyo kampuni inahusika na masuala ya kuuza real estates na nini. Basi mwisho wa siku Mr. Solomon akamwambia bibie Isabel, wewe nenda, umeshafika hapo, nenda kaendelee na kazi, mimi acha nizungumze hapa. Basi Mr. Solomon akafanyia mpango pale, kila kitu, eneo likanunuliwa. Haya, siku hiyo pia na gayo zao, mishahara yao na gayo zao. Tunaona kuna Peter hapo anapewa hela zake, kuna Jojo, kuna Felix. Wakati wa zamu ya bibie Isabel ikafika, wakati amepewa hela zake Isabel bado amekaa. Jamaa anamuuliza, wewe vipi? Mbona uondoki? Kama congratulations, hongera bwana kwa jengo jipya. Hongera? Kama ya, kwani ile deal si ulishamaliza? I say, Mr. Solomon alimind. Kama hivyo una shida gani wewe? Kama tena akamwambia no, sina maana. Akamwambia sikiliza, nimeshachoka na wewe. Hebu naomba uondoke. Kama no, hapana, mimi nahitaji tu kujua kwamba je, vipi ile deal si ulishamaliza kila kitu? Maana mwisho wa siku ni kwamba bibi Isabel anaulizia pengine asilimia zake naye kimpunga chake hela yake ya udalali na kuaje, lakini mwisho wa siku alitolewa baro, alitolewa nduki sana, jamaa akamfukuza kazi. Akamwambia sikiliza, nimeshachoka na wewe, kuanzia sasa hamna kazi. Isabel ikabidi apige magoti kuomba msamaha, lakini wapi jamaa hajamuelewa. Anakuambia sikiliza, hey, yale wewe unanipigia magoti mimi? Wewe si ndio ulisema kwamba Mungu atakusaidia? Haya sasa ondoka, kuanzia sasa nimefukuza kazi, ondoka na wewe Mungu wako nione jinsi ambavyo anakusaidia. Isabel kaomba sana msamaha, jamaa akamwambia hebu ondoka kabla sijakufanya kitu ambacho kitanifanya nijutie. Hebu sepa. Ikabidi Isabel aondoke. Kuondoka akaenda kwenye ile kampuni pia, akamkuta receptionist naye. Na receptionist anamzingua anamkataa. Mara kidogo boss wa hiyo kampuni kaingia. Akamwambia boss, nimekuja, ile biashara si ulishafanya? Akamwambia ya, kwa vipi na inahitaji mimi kiasi changu? Akamwambia hela yako, hela yako ipi? Hela ya udalali, hela ya udalali. Mimi sina hela yako udalali. Kwa nini mimi tushazungumza hizo habari za udalali? Lakini boss, nimekutafutia mteja. Akamwambia wewe sikiliza, huo ni ujinga wako na umaskini wako. Mimi na wewe tujazungumza kuhusu issue yoyote ya udalali. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi ondoka. Basi napokule pia mwisho wa siku akakataliwa, huku na kote amekataliwa. Bibi Isabel kimsingi akamatapeliwa tena, kafanya biashara, ameunganisha kwa ajili ya kufanya biashara, lakini hajachukua mpunga wote. Kilichomkuta ikabidi tu bosi amwagize secretary, akamwita security ili atolewe nje. Ikabidi atolewe nje Bibi Isabel, hakuwa na namna, ikabidi aondoke. Haya, wakati anatembea zake kuna mawazo mengi sana, anafikiria mambo ni mengi. Mara ghafla akati anatembea akapamina na huyu bosi hapa anaongea na simu, akamwangushia hela zake nyingi sana pale chini. Ikabidi ombe msamaha nini huko nakuta zile pesa. Samahani bosi, samahani, sikujua, samahani. I'm so sorry, I'm so sorry. Sikuwa na nia hii ya kufanya hichi ambacho kimetokea, so sorry. Lakini uzuri bosi akamuelewa na nini. Lakini wakati anaondoka kuna jamaa, kumbe bosi huyu alikuwa anataka kuuziwa eneo na jamaa kama dalali ile eneo anamuuzia. Lakini mwisho siku Isabel akamwambia ukweli kwamba mzee, mimi nakushauri naomba usinunue ile eneo kwa sababu ile eneo lina mgogoro. Huyu mwenye eneo alishafariki, kwa sasa hivi watoto wao wanagombana na kesi iko mahakamani. Akamsisitiza sana, akabidi bosi amuelewe. Baada ya hapo jamaa kugundua hilo, Mr. Solomon ambaye alikuwa anataka kumuuzia ile eneo, bosi akamwambia sasa sikiliza, hebu naomba nifuatilie kwanza hii kitu kwa umakini, then baadaye nitakurejea. Hivyo na vile Mr. Solomon alimind, alimzingua sana, akampiga sana bibi Isabel. Baada ya hapo Isabel akawa yuko zake nyumbani kwake, yuko na huyu jirani yake anaitwa John. John anamtia moyo, anamuuliza vipi? Akamwambia ndio hivyo bwana, niko amenipiga Mr. Solomon. Basi jamaa kama, lakini mara kidogo akatokea yule boss. Akatokea yule boss ambaye anaitwa Chief. Kutokea yule chief na nini pale, kumbe alimfuatilia mpaka kujua anapokaa. Akamwambia anyway, pole sana, vipi imekuwaje? Akamuelezea kama siku zile nilivyokuwa nimekusaidia kuhusu ile sehemu, yule jamaa kama nizingua. Akamwambia anyway, poa, pole sana basi, anyway twende zetu hospitali. No, sijali. Akamwambia no, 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 I insist, twende hospitali. Akamwambia bwana John, hebu twende pamoja hospitali na bibie. Kweli akampeleka hospitali, lakini baadaye bibie Isabel akaomba nafasi ya kazi kama atakuwa nayo. Jamaa akamwambia anyway, usijali, ngoja kwa twende hospitali, afya yako ikishakuwa poa, masuala ya kazi tutajua namna ya kufanya. Kweli akaenda hospitali, baadaye akiwa kwenye gari, basi akawa ndani ya Pale akaambia anyway, basi nafikiri hebu unaweza ukajitibia nyumbani, ukishakuwa uko poa utakuja nyumbani pale, utajiunga na timu yangu, utajiunga na timu ambayo iko pale ofisini kwa ajili ya kusimamia, kwa sababu mimi pia kuna kazi za kufanya eneo lile, kwa hiyo naamini pia utakuwa ni mmoja kati ya mastaff pale ofisini. Akamshukuru sana. Mwisho wa siku Mr. Chief akampatia kiasi fulani cha fedha, japokuwa bibi akana katakataka, akamwambia no, najua unahitaji, hebu chukua hizi pesa kwa ajili ya kuweza kuendelea kujiweka sawa na nini, kula na vitu kama hivyo na matibabu na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku bibi akakubali, akashuka, ikawa kama ni bahati kwake. Mwanzo mpya wa bibi Isabel unaanzia hapa. Basi mwisho wa siku bibi Isabel ameenda ofisini kwa chief pale na nini, akaambia basi anyway sawa, hebu nenda, kuna jamaa wanakusubiri huko, kuna mtu mpa maelekezo atakuelekeza sehemu ambapo walipo kwa ajili ya kuanza kusimamia. Bibi Isabel akapewa kazi ya kusimamia site. Yes, baada hapo akafanya kazi kama baada ya mwezi mmoja, chief kamuita ofisini akamwambia sikiliza, umefanya kazi kwa muda mwezi mzima sasa, kwa sasa hivi ni wakati wa kuanza kulipwa mshahara, na nimefikiri sasa hivi uanze kulipwa mshahara naira 200,000. I say, yani Isabel alifurahi sana, bibi Isabel alifurahi mno. Lakini baadaye alimuomba ombi moja kwamba kama inawezekana ampe kazi ya kufanya marketing, yani kama vile kwa sababu jamaa ana real estate nyingi, ana ma apartments na nini, yeye afanye kazi ya kutafuta watu na nini, yeye apate asilimia zake kadhaa. Akamwambia unaweza kufanya hiyo kazi? Akamwambia yes, I can do that. Basi akamwambia okay, anyway, fanya hiyo kazi, lakini still mshahara wako utakuwa uko pale pale. Isabel alifurahi sana. Kesho yake tunamwona chief akiwa zake moja kati ya apartment zake, mara Isabel anagonga kufungua, anaingia. Kuingia Isabel kama na wasiwasi. Chief anamkaribisha, karibu, ingia ndani. Isabel anaingia lakini ana wasiwasi, anambia mbona uko una shaka sana? Anambia sijajua kwa nini niko hapa, sijui kwa nini umeniita hapa. Akamwambia Isabel, unaniamini? Akaitikia kwa kichwa, yeye anakuamini. Isabel akamuuliza chief, hapa ni wapi? Akamwambia hii ni moja kati ya apartment zangu. Ah, unataka kukodisha? Akamwambia hapana, sio kukodisha, nataka wewe ndio unaishi humu. Isabel alishangaa. Akamwambia okay, usijali, usiwe na wasiwasi sana, karibu ingia. Isabel alishangaa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba Isabel maisha yake yanaanza kubadilika taratibu. Amepewa apartment, sasa anaishi kwenye apartment nzuri kabisa. Siku yake nyingine tena akamkaribisha rafiki yake pale na nini, unapiga mastori mengi. Rafiki yake anamwambia wow, apartment ni nzuri, iko poa, yani bonge moja la apartment. Rafiki yake alifurahi sana kwa ajili ya Isabel, maisha yake yanavyozidi kubadilika. Haya, tunaona new version ya Isabel sasa amekuwa ni bibi ambaye ni mwanamke kabisa na nusu ya the big girl, amependeza kweli kweli, na leo anaingia kazini kama kawaida kwenye ile kazi ambayo alimuomba bosi wake Chief Raymond kama inawezekana afanye kazi kama marketing, kuleta wateja na nini na vitu kama hivyo, naye apate hela yake fulani hivi, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kazi yake ya kwanza anaifanya, lakini inakuwa sio nzuri kwa sababu wateja wanaikataa nyumba, wanapita hivi. Lakini mara nyingine ya pili anakutana na jamaa huyu anaitwa Mr. David, anamuonyesha nyumba nini, ameipenda kila kitu, na David anasema yuko tayari kwa ajili ya kulipa siku hiyo. Basi anambia anyway sawa, twende ofisini kwa ajili ya malipo na mambo mengine yaendelee. Na wakati huo baada ya malipo, basi bibie Isabel atapata naye fungu lake katika hiyo, si unajua tena cha udalali. Haya, siku nyingine tunaona amekaa pale na rafiki yake Angel, wanapiga story mbili tatu na nini kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini baadaye Angel anamuuliza kuhusu mshikaji David. Na kumbe David bwana alichukua ile nyumba, sio kwamba anahitaji ile nyumba sana, ila tu ni kwamba anamhitaji sana bibie Isabella. Kwa Isabella anambia vipi? Anambia ah bwana mimi sina interest naye na nini. Na yupo ndio, piga piga simu anaitaka, lakini for the time being mimi kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mahusiano. Lakini Angel anamwambia no bwana, usifanye hivyo kwa sababu sasa hivi kwani kuwa na mahusiano au mapenzi, kuwa na mume wa baadaye wa future sio sehemu ya ndoto yako? Basi Angel anamshawishi sana, lakini mwisho wa siku bibie Isabella anasema hapana, siko tayari. Haya, baada ya utendaji kazi mzuri wa mara zote, lakini mara sikio Chief Raymond amemuita bibie ofisini kwake na nini kumpa taarifa kwamba anatakiwa aache kazi. Baada ya kusikia vile, bibie Isabella alishtuka, kwa nini anaacha kazi? Lakini kumbe Chief Raymond aliamua kumfanyia mpango ili Isabella afungue kampuni yake naye, afu mwisho wa siku aingie partnership kati yake yeye pamoja na Chief Raymond. Kwa hiyo lakini kwa upande wake Isabella haamini kile kinachotokea kwamba Chief Raymond kaamua kumfanya Isabella amiliki kampuni yake. Basi Isabella anakuwa na furaha sana kwa kile ambacho Chief Raymond amemfanyia, lakini yote kwa sababu ya juhudi zake za kazi ambazo amekuwa akionyesha, na ameonyesha ni mwanamke ambaye yuko brilliant, ana akili sana, yuko very genius, akiamini kabisa akifungua kampuni yake atafika mbali sana, malengo yake yatatimia. Kwa hiyo mwisho wa siku Chief ameamua Isabella aandike barua kuacha kazi pale, then atamtuma msaidizi wake kwa ajili ya kufanya setup zote za kuhakikisha basi anafungua kampuni yake binafsi, then baada ya hapo waingie partnership kati yake yeye pamoja na Chief Raymond. Haya, wakati huo anaonekana Isabella akiwa anatoka kwenye site yake kuzungumza na wafanyakazi wake na nini, anakutana yule jamaa Solomon aliyekuwa anamtesa kinoma akiwa anabeba ndo kumbe ndo kibarua pale katika site yake ambayo Isabel iko chini ya kampuni yake. Anashangaa, huyu si Solomon huyu, anamuita Solomon. Solomon anashangaa, anaangusha ile tofali, anamwangalia Isabel, akamwambia yeah, Isabel. Solomon akapiga magoti akaanza kulia kwa kuomba msamaha kwa yale yote ambayo amemfanyia Isabel kwa kipindi chote hicho ambacho amemfanyia Isabel. Lakini Isabel akamwambia no, usijali, Ya, no, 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 naomba nisamehe kwa sababu mimi nimetoka jela, ni yote hii ni kwa sababu ya laana yako, kwa muda wote nimekutenda vibaya. Isabel, naomba nisamehe, nimekutenda vibaya kuliko kawaida, sikujua kama yote yangetoka, nimekudharau, nimekufanya kila aina ya ubaya. Isabel akamwambia no, usijali, we relax, usijali, wewe usipige magoti, everything is gonna be okay, kwa hiyo usijali. Basi jamaa akainuka akamwambia wewe kuwa na amani, fanya shughuli zako, lakini kisha pia unajisamehe na yeye mwenyewe. Isabel akaondoka zake. Jamaa amekuwa mpole, mwamba Solomon amekuwa tena wa kawaida sana, alipata matatizo hapa katikati mpaka kaenda jela na akatoka tena. Sijui mkuta jambo gani huyu jamaa. Haya, mwisho wa siku, siku nyingine tena tunamuona hapa Mr. Dave akiwa na bibie Isabella anamkaribisha keki. Wakati Isabella anakula keki, mara kati anakula keki anakutana na kakitu. Hii nini? Kuangalia vizuri, kumbe ni pete. David anachukua ile pete vizuri, anambia sorry bwana, of course nimekuwekea hii pete ya uchumba, so please would you marry me, utaruhusu uwe mke wangu? Basi Isabel pasipo shaka yoyote anamkubali David awe mchumba wake na baadaye aje kuwa mume wake wa ndoa. Basi mwisho wa siku pale anamvalisha pete, furaha nyingi, naona tabasamu mzito kabisa la bibie Isabel pamoja na David, anamvalisha pete, wana hug pale, wana kiss. Hatimaye amekubaliwa David kuwa mchumba rasmi wa Isabel. Bana, hapa tunamuona ndo siku pekee ambapo Isabel anafungua estate yake, ameshafanya maujenzi manini, mawekezaji makubwa kabisa. Siku ya uzinduzi amewalika mume wake huyo sasa hivi David, ambaye kwa sasa ni mume wake tayari, akiwa pia na Chief Raymond ambaye kamfanya amefika palipofika, pamoja na rafiki yake Angela ama Angel. Mambo ni mazuri kweli kweli. Anazungumza mambo mengi sana ambayo amekuwa akipitia hapo nyuma, wakati akiwa ni binti ambaye hana makazi, binti ambaye amekuwa akionewa, binti ambaye amekuwa akipigwa, binti ambaye amekuwa sikilizi, binti ambaye alikuwa ioni haki yake. Amezungumza mambo mengi sana kwa uchungu, lakini amemshukuru sana Chief Raymond kwa kubadilisha maisha yake. Amemshukuru sana mume wake David, amemshukuru sana Angela na wote ambao wameshiriki naye katika kuhakikisha basi wamekuwa naye bega kwa bega mpaka amefikia hatua aliyofika. Basi kwa siku hiyo akamshukuru sana na akasema kwamba anamuomba Chief Raymond aweze kuzindua mjengo, lakini pia ameanzisha foundation yake ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi mitaani. Basi makofi ni mengi, Chief Raymond anakwenda kuzindua jengo hilo rasmi kabisa la bibie Isabel. Haya, mwisho wa siku ni kwamba katika foundation yake inaonekana hapa tayari bibie Isabel akiwa na mume wake na baadhi ya kampani yake yote wakiwa wameenda pale kucheki watoto ambao hawana makazi maalum, wamepeleka misaada mbalimbali kwa ajili yao na nini, lakini mwisho wa siku kaambia msijali, kuanzia leo hii hamtakuwa tena mnaishi maisha magumu, mnakwenda kuishi kwenye nyumba nzuri kabisa, you won't be more homeless guys. Sawa sawa, basi wamefurahi, wanachukua ndoto zao, na huu ndo mwisho wa lidude la kuitwa A New Dawn. Mimi naitwa Kaka G, tukutane tena katika video nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.